Wananchi wilayani Temeke wametakiwa kujitokeza kwa wingi kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu kwa maendeleo ya sasa na vizazi vijavyo. Wito huo umetolewa na mbunge wa jimbo la Temeke Dorothy Kilave wakati wa uzinduzi wa zoezi la uhamasishaji wa sensa wilayani humo iliyofanyika katika viwanja vya kituo cha polisi Temeke.
Leo nimekuja kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa sensa katika kata yetu ya Tandika. Mwe wa kwanza kujitokeza katika kuhesabiwa. Hesabu hizi zina maana sana kwenu pamoja na jimbo zima na nchi nzima ya Tanzania. Wewe, mimi na mwingine akihesabiwa, ina maana ya kwamba yale ambayo tunatazamia na tunayahitaji kwa ajili ya manufaa ya jimbo letu yatafikiwa, kwa sababu tutakuwa tunajua idadi halisi sasa ya wananchi wetu wa Tandika, ya wananchi wetu wa jimbo letu na wananchi wa nchi nzima. Lakini ukiacha kuhesabiwa, utakuwa haupo katika ile bajeti, kwa sababu ni wewe ambaye utakwenda kutumia bajeti ya mtu mwingine. Tutakwenda nyumba kwa nyumba, tutakwenda mtaa kwa mtaa, ikibidi hata kijiji kwa kijiji, ili tuweze kuona kwamba kila mmoja wetu, kuanzia baba, mama, mtoto na hata wale wasiojiweza, tusiwafiche ndani.
Kwa kamati hii ambayo imeundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo lake ni kuhamasisha wananchi wote wajitokeze kwa wingi siku hiyo ya tarehe 23.
Tuzungumze sensa katika lugha ya kawaida kabisa, kuanzia kwenye ngazi ya familia. Wewe ndio baba au mama wa familia, una watoto ndani ya nyumba na wanahitaji mahitaji ya kila siku katika kuwahudumia, na ili uweze kuwahudumia, maana yake lazima ujue idadi ya watu walioko ndani ya nyumba yako, bajeti utakaowapangia kwa siku kwenye kutumia kwa ajili ya kula, na bajeti ya mahitaji mengine ya ziada pale watakapoyahitaji. Usipoweza kujua idadi ya walioko ndani ya nyumba yako, utaweza kufahamu bajeti ya wanaohitaji kuitumia watu wako? Tafsiri nyepesi, hauwezi.
Tunapopanga mipango yetu, maana yake lazima tujue watu wako wangapi, mahali gani, wenye umri upi, wa jinsia gani na shughuli zao wanazozifanya, ili kusudi huduma zile za kijamii ziweze kuwafikia sawa sawa. Sasa katika mipango tutapata vitu mbalimbali, tutaona migawanyo ya maeneo yetu kijiografia, mikoa mikubwa ipunguzwe, mikoa yenye watu wengi, wilaya, kata na mitaa. Tumekuwa tukipiga kelele mtaa wetu mkubwa, kata kubwa na vitu vingine. Sasa sensa itatuambia idadi gani ya watu wako wapi, ili ziweze kugawanywa maeneo hayo kusudi huduma ziweze kuwafikia kwa urahisi.